Guys, nimeenda kuangalia pesa yangu kwa Equity. Hakuna. I had a lot of money in the account and it is zero.
So guys, it's laughable. Yani ni kitu cha kuchekesha. Wallahi watu wangu, hii ni kitu cha kuchekesha na cha kustaajabisha. Huyu msichana bwana ametoka mtaa fulani Nairobi, Kenya, na huyu msichana ni maarufu sana, watu wanamjua, wanamfahamu vizuri. I'm sorry. Ni mtu ambaye yafahamika. Na huyu msichana kwa hii video ametoa hii video akilia, akijirecord, alafu akaipost kwa social media zake akisema ya kwamba ameibiwa 300,000 Kenyan shilling kwenye bank account yake ya Equity. Sasa Equity wako na audacity ya kuiba wewe, ya kukuibia wewe 300,000, 300,000 Kenyan shilling, na instead uende ukalalamike kwa polisi ama ukalalamike kwa kituo cha polisi ama ukalalamike kwa watu wa Equity wenyewe ama ukalalamike kwa mtu ama kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia ukaregain pesa yako, unakuja lalamika ama unakujalia kwenye mtandao wa kijamii, kwenye TikTok, kwenye Facebook. My friend, wallahi mimi nasikia kucheka na vile vituko vinaendelea Kenya. Yaani unakuja unalia kwenye TikTok, 300 zimeibiwa. Wewe usitutie akili au usitudanganye. 300,000 Kenyan shilling ni pesa nyingi sana the moment. 300,000 saa hii Kenya leo, 300,000 hiyo ni pesa nyingi sana ambayo mtu anaweza kafanya mambo makubwa. Sidhani kama unaweza kuja ukafikiria hapa tu hivi hivi. Hiyo ni faking. Hii ni fake. Hii ni fake. Not unless someone akuja nirekebisha niambie huyu msichana ameibiwa kweli. Na kama it's wrong ama it's true, then let it be clear. Tuletee documents tuonyeshe. Like hivi na hivi ndio nimefanywa na Equity Bank, jamani, don't save money in Equity Bank. I'm a person ambao nimetumia Equity Bank sai more than 10 years. Kile kishilingi changu mbili tatu hakijaibiwa mpaka leo. Sasa sijui, not unless uniambie ni wale mamillionaires pekee yao ndo wanaibiwa. Maybe because I'm not a millionaire, maybe ndo maana nisiibiwi. Ama uniambie ni wale watu ambao wana save more than pesa zote hizo ambao umesave ndo wanaibiwa. Maybe kwa sababu wengine labda hatuja save pesa kama hizo. Lakini nafikiri ni njia moja ama ingine ya kujitafutia umaarufu zaidi, na sidhani kama wale watu wenyewe wa Equity wakiona hivi vitu vinaendelea watafurahia, kwa sababu unawaharibia biashara. Kuna watu wengi sana ambao wametegemea Equity, wana save pesa zao ndani ya Equity sahi, na siko hapa kuwatetea na siko hapa kusema kwamba wewe usave na Equity, lakini I'm here at least to guard that hiyo umaarufu wa huyu msichana usiingie kwa watu wakafikiria kambe kama huyu msichana kweli ameibiwa 300, kwa sababu kuna njia nyingi sana za kufuata once ukiibiwa pesa nyingi kama hivyo. Kuna ule msichana ambaye alikuwa ameibiwa 300,000 tuliona, sasa alienda Kasarani police station akaripoti, na mwisho wa siku CDCI walitafuta hizo evidence nini na nini, si pesa zake zilipatikana mwisho wa siku. Sasa kama wewe umeibiwa, my friend, my sister, kama umeibiwa, mbona usitafute legal way ya wewe pesa zako kuzipata? Mbona ukuje ulielie kwa mtandao? Itakusaidia nini hiyo kulialia after mwisho wa kulia? Alafu si tutacheka, tutashare video, tutatania, tutaifanya jokes, alafu mwisho wa siku itakusaidia nini wewe? Hakuna kitu ambacho itakusaidia. So guys, wale ambao mna save pesa kwa Equity Bank na wale watu wengine ambao mna save pesa kwa banki yoyote ile, msidanganywe na mtu, msidanganywe na mtu. Equity Bank is not an online business. Online business I cannot advise you, but things going with banks za Kenya, sidhani kama kuna mtu anaweza kaibwa na bank, sidhani. Na kama umeibiwa na bank ama unahisi umeibiwa na bank, kuna njia za kufuata ambazo zinakusaidia wewe uregain ile pesa yako back, na sio kujalia hapa, kukilia hapa, nani ambaye atakusaidia? Kuna lawyers wangapi ambao wanasaidia watu ambao wanafikiria kambe kama wamelose pesa zao, mwisho wa siku akaenda kufanya calculation na bank, wanajipata labda ile pesa wameitumia wenyewe, ama mtu wa kwao mwenyewe ndo amekuja amewithdraw ile pesa kwa sababu alishare documents zake na watu wengine. Kuna waizi ambao hawalali kila siku, wanapigia simu watu wapate hizo details za bank. Mtu anaenda bank, anaenda na kurambia. Sasa huyu msichana light angekuja akasema ya kwamba ameibiwa pesa na mtu wa kwao, ameenda withdraw pesa bank bila yeye mwenye kujua through ATM, Hapo we can say yes, it can occur. Either mtu wa kwenu ama rafiki yako, girlfriend, boyfriend ambaye ana details zako zote, mapin number, ana ATM yako, ameenda ametoa pesa yako, it's possible. Lakini bank yenyewe ikuibie pesa wewe from nowhere, it's not possible guys, tusidanganyane. Sidhani kama ni possible, sidhani. Na ukienda pale utaenda utaambiwa vizuri ya kwamba pesa yako ilitolewa na mtu fulani na fulani na fulani siku fulani fulani na fulani saa fulani fulani na fulani. Hata ukienda kwa ATM, ukienda ukiuliza pia wale watu wa electronic machine wale watakuonyesha mpaka video, kwa sababu ATM zote ziko na hiyo CCTV camera. Watakwambia this person ndo amekuja ametoa pesa at this time. Ziko hizo details zote ziko, utazipata hizo records kuliko uende uharibie. Maana ni kuharibia watu wa Equity biashara. Unamaanisha nini? Watu wa save na Equity. That's what you are trying to tell people, of which sivyo, sio sawa, si sawa kabisa. I don't think if it's the right way to go. Kama umeibwa na mtu wako, just come here tuambie kwamba dada yako amekurambia pesa, kakako amekurambia pesa, mpenzi wako amekurambia pesa, wazazi wako amekurambia pesa, lakini usiseme Equity imekurambia pesa. Watu wengi wameshtuka, na I'm doing this video kwa sababu nimepata hizo calls. Some people were like asking me, is it possible bro, because my money is there, nimesave pesa zangu kwa Equity mimi, is it possible mimi Equity inirambie pesa zangu ambazo nimezisave? Mimi nitakwambia tu ukweli, it's not possible. It's not possible. Pesa ambayo umezisave mwenyewe na details zako hujazishare na mtu yoyote, it's not possible wewe pesa kurambiwa. Na hata Equity sometime wakikutumia message wanakuambia pin yako siri yako, na wana sababu ya kukuambia hivyo kwa sababu wanajua kabisa hiyo pin yako ukishare kwa watu wengine tofauti tofauti, then it's very easy akaunti yako iko inafujishwa pesa na mtu mwingine bila wewe mwenyewe kujua. Labda utapata tu information ya kwamba pesa fulani imetolewa. Ukifika pale kweli pesa yako itakuwa imeenda. So itakuwa ni jukumu lako wewe kuanza kuangalia ni nani ulimpa hizo details mpaka akaenda toa pesa pale, si Equity. Equity akija kurambia pesa umejirambia mwenyewe.